Cheza na Simba kuweza kumzuia asikudhuru, lazima tumpongeze sana Yanga. Amefanya kazi kubwa mno ya kumzuia Simba. Simba hii ya hatari unamaliza nao dakika 90 haijakufunga, ni swala la kumshukuru sana Mungu, na Mungu alikuwa sana upande wao, lakini kudra haizidi uwezo. Tumekwenda kuonesha kwamba tuna uwezo wa kuwafunga uwanjani, tuna uwezo wa kuwafunga kwenye penati, yaani hatuwezi popote. Mechi ya mwisho tulimfunga kwenye dakika 90 bao mbili safi kabisa. Mechi hii amebana bana kidogo, lakini tukaenda kumpiga kwenye penati 3-1.
Kwa kile ambacho umekiona semaji, nini ambacho kimesababisha yani ushindwe ndani ya dakika
Mtu Simbwa wanasema hivi wa Pemba, na yeye alikuwa na ubora wake kwenye kuzuia, alikuwa very compact. Na mimi niwapongeze, wana uwezo mkubwa wa kuzuia vijana wale Mwamnyeto na Bakari yule, wako vizuri sana, wameweza kutudhibiti kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana wakapelekea dakika 90 zikaisha pasina wao kuwafunga. Lakini sisi Simba tulijua tu hili ni swala la kusumbua mahakama, yaani hukumu iko pale pale, yaani utaliwa tu kwa mbilimbi, utaliwa kwa chumvi, utaliwa, yaani hakuna namna ambapo Simba tusingekula ugali wetu hii leo. Tulikuwa tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata, na nilikwambia mchana Jeni, nimejiandaa kwenda kuchukua ngao ya hisani, nikashona suti maridadi mpya ya ngao.
Na umevalia suti nyeusi.
Hii ni kwa mara ya kwanza inavaliwa, lakini nikaenda saluni nikanyoa, nikaweka black, nikafanya scrub, uso ng'ae kwa ajili ya kupokea. Nilijua ya kwamba Yanga hata afanyaje hana uwezo wa kufunga Simba hii. Tumempelekea moto.
Na kwa nini umeamua kuvaa suti nyeusi kwenye mchezo wa leo?
Hii ndio official. Kwenye masuala yote ya official huwaga ni black suits. Kwa leo ilikuwa ni swala official la kupokea medal. Imeandikwa yao, si imeandikwaje?
Yaani ngao ya jamii.
Soma hapa. Mshindi. Busu kwanza hapa wewe vizuri,
Anakuuliza yeye sasa. Mimi nina mapengo semaji.
Wewe una roho mbaya. Interview itaishia hapa.
Mimi nina mapengo.
Busu kidogo. Busu kidogo. Busu kidogo.
Na mapengo
Kidogo. Wivu wa nini? Wivu wa nini mama?
Sina wivu semaji, nina mapengo. Semaji, mimi nina mapengo.
Katoto kasimba. Mtoto ana furaha huyo leo. Katoto kalunya.
Anageukia kule. Amekuuliza swali.
Hii ni medali ya pili binti, jitahidi kuweka kumbukumbu sawa sawa. Na ni medali ya tatu vile vile. Medali ya kwanza nilivaa Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup. Medali ya pili nikavaa ya Simba Queens kwenye ubingwa wa CECAFA pamoja na ubingwa wa ligi kuu ya soka la wanawake, na hii ni medali ya nne. Miaka miwili medali nne. Mimi huyo.
Wewe huyo semaji, kwa mara ya kwanza Saido tunaiona penalti.
Mpira una maajabu yake, na maajabu ndo hayo, sio Saido tu. Katika wachezaji ambao ni makliniko kwenye penalti ni Saido pamoja na Phiri, lakini leo ilikuwa tofauti kidogo. Wale ambao tuliotegemea mambo yakaenda ndivyo sivyo, lakini yote kwa yote tunawapongeza wachezaji wetu wote ambao wamefanya kazi kubwa leo, lakini kwa kipekee kabisa tunampongeza Ali Salim. Unajua sijapost tangu mechi imeisha. Sijapost. No, kilikuwa sijapost. Watu wangu wa mtandaoni sijawaambia.
Sawa, Ahmed, wakati
Sijamalizia. Ali Salim tunampongeza pakubwa. Kama kungekuwa kuna mchezaji bora wa ngao ya hisani kwa maana ya mashindano yote kwa ujumla, Ali Salim alistahili kuchukua hiyo tuzo. Amekuwa ndio turnout ya Simba kwenye matokeo yote. Ukiangalia mechi dhidi ya Singida, penalti yake ya kwanza aliyodaka dhidi ya Aziz Andabwile ndiye ambaye iliwapa confidence wachezaji wa Simba Kuamini kwamba tunakwenda fainali. Hii leo amedaka penalti tatu, ameingia kwenye historia ya kuwa binadamu wa kwanza ama mlinda mlango wa kwanza kudaka penalti tatu katika mechi moja. Haijawahi kutokea tangu historia ya mpira wa miguu imeanza mwaka 1672 nchini India. Amekuwa wa kwanza Ali Salim kudaka penalti tatu, na sio anadaka, yani anarukaruka tu kama kipepeo, anadaka anaziona kabisa, yani anaangalia mpigaji jicho lake, anaangalia mguu, anaangalia mpira, anasoma movement, anaruka, anadaka, yani anauficha kabisa, hajatema hata moja, yani anauficha. Kwa hiyo tunampongeza na Ali Salim, lakini kwa kipekee kabisa tunampongeza kocha magolikipa wa Ali Salim kwa maana ya Daniel Cadena. Na mimi niliwaambia yule bwana ni kocha mzuri sana, alikuwa Azam msimu uliopita, alikuwa hajapata watu wa kuweza kuonesha uwezo wake. Sasa amekuja Simba leo hii dunia nzima, na niliwaambia dunia nzima itamjua Daniel Cadena, namna ambavyo kwa muda mfupi ameweza kumtransform Ali Salim. Mechi ya mwisho Ali Salim kudaka kwenye penalti pale Casablanca Morocco, finali ya ligi, robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika, alifungwa penalti zote. Mechi iliyofuatia ya penalti amedaka penalti moja. Mechi ya leo amedaka penalti tatu. Ukimwangalia hapo nini, unaona kuna transformation kutoka kwenye sehemu moja ndogo kwenda kwenye sehemu nzuri bora zaidi. Yule Ali Salim tunakoelekea atakuja kuwa balaa kubwa sana. Ni Tanzania 1, yani Simba atakuwa na Tanzania 1 6.
Kwa hiyo inatosha kusema kwamba Ali Salim anakuja kuchukua upinzani wa hali ya juu Aishi Manula.
Yes, tunaye Ayub kutoka Morocco, tunaye Aishi Manula, lakini tunaye Ali Salim. Timu nzuri lazima iwe na competent, lazima iwe na watu wenye uwezo wa kushindana. Yaani mtu isifike mahala akaona hii ni namba yangu, nilale, niumwe, niugue, nitadaka tu, nitacheza tu. Watu washindane kwa ubora. Kadri Ali Salim anavyokuwa bora ndivyo inampa challenge Aishi Manula aongeze ubora, ndivyo inavyompa challenge Ayub na yeye vile vile aongeze ubora. Yaani Ayub anakuja Tanzania anafahamu ya kwamba Tanzania Simba Sports Club kuna mlinda mlango sio wa kawaida. Ili nipate nafasi ya kucheza lazima nifanye kazi. Kwa hiyo ule ushindani wa ndani unaokuwepo ni faida kwa Simba Sports Club. Tumechukua ngao ya hisani jamani.
Sawa, wasemaje, ngao ya hisani hii ya leo inakwenda kuwa chachu kiasi gani kuleta mapambano katika ligi kuu ya NBC?
Tulihitaji sana kupata ngao ya hisani kwa sababu kubwa mbili. Dogo, mbona umekaa kinyonge? Uko sawa?
Uko sawa sawa?
Hawezi kuwa Yanga. Yanga wote wamelala, wamelala, oh, wamelala wanakoroma, wamelala, wamelala, oh, wamelala wanakoroma. Ukimwona mtu yuko macho jua huyo ni Simba Sports Club.
Sawa.
Yanga wote wanakoroma muda huu. Nyama mwingi.
Tuambie kuhusiana na Chacha sasa.
Ngao hii ya hisani ilikuwa mashine hiyo. Ngao hii ya hisani ilikuwa na maana kubwa kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ilikuwa lazima kuchukua hii ngao kwa sababu ngao mbili ambazo tumepoteza tulipokonywa na Yanga. Yaani Yanga alichukua ngao mara mbili mikononi mwetu. Sasa tulihitaji kuchukua hii ngao mikononi mwa Yanga ili na wenyewe wapate machungu ambayo Simba tuliyapata wakati wanachukua ngao mikononi mwetu. Lakini vile vile unapomfunga mpinzani wako wa karibu, yani tungemfunga mfano Singida alafu tukachukua ngao, au tungemfunga nafasi ya tatu tukachukua ngao, isingekuwa na maana kubwa, isingenoga kama unapomfunga Yanga. Kumfunga Yanga ina maana kubwa sana. Umemfunga mpinzani wako namba moja katika nchi, umemfunga aliyekupokonya ngao ya hisani mara mbili. Kwa hiyo umemrejeshea maumivu. Hivi sasa anaumia kila kiungo chake, haamini macho yake, nyama amechukua ngao. Lakini unapomfunga mpinzani wako wa karibu unatengeneza confidence na hali kubwa ya kujiamini. Kwa hivi sasa wana Simba hatuna mashaka, yaani ngao mechi inaanza ya ligi kuu tuna kombe moja tayari. Unapopoteza ngao, maana yake unaanza mashindano ukiwa na negative kwa upande wako. Mambo ya mahesabu sana hayo. Yaani patupu.
Unakuwa na negative, yani unakuwa na deficit, yani unaanza biashara ukiwa hauna mtaji, yani uko arijojo. Sasa unapoanza na ngao ya hisani, maanake tayari wewe unaanza ukiwa na faida. Sasa ilikuwa ni muhimu tuanze ligi tukiwa na faida, na mimi niwaambie tu, niwatangazie umma wa Tanzania kwamba ndio tumeanza, hatujamaliza. Leta makombe, leta makombe. Kwa hiyo tumeanza na ngao. Mbona unalegeza macho binti?
Semaji, hujanizoea.
Au unanitega?
Umeniambia umeshakaribishwa Tanga.
Umeshaniona nina ngao basi umeanza kunani?
Na hiyo suti mimi hoi.
Na bado.
Sasa semaji, leo tunaelekea wapi? Maana sio unasema kwamba mnakwenda kulewa, yaani ratiba leo iko.
Maswali yameisha kabla ya ratiba leo. Namna ya kuondoka Tanga, tungependa Yanga nafasi ya tatu na nafasi ya nne mdogo wao
Nafasi ya tatu kwa maana Azam FC, nafasi ya nne. Kwa nini Azam FC semaji unacheka?
nafasi ya tatu. Yaani kweli unacheza mechi ya kugombania nafasi ya tatu, yaani unafanya mtihani ya kugombania nafasi ya mwisho. Umeelewa bana eh? Namna ya kuondoka Tanga, na hii ni lazima ikazingatiwa. Mbele anakaa nafasi ya pili.
Yanga mimi nitakuwa nakutajia.
Wewe wataje, mimi sijui, najua kwa nafasi zao.
Sawa, mimi nitakutajia.
Katikati anakaa nafasi ya tatu.
Azam FC.
Alafu mwisho anakaa ndugu yao wana Singida.
Singida
Wanaongozana namna hii.
Simba anakaa wapi?
Mdogo mdogo. Simba tunaondoka kesho asubuhi, mchana kweupe, watu wameshakunywa chai, dunia imeamka, jua limeshatoka, limetoka magharibi linaelekea mashariki, watu wote wanatuona, ndo tunaondoka Tanga. Tunaondoka na pom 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 pom. Wale wenzetu wanaondoka taratibu wakiimba nyimbo ya Jennifer Mgendi. Nalia, nalia, nalia. Kwa hiyo wa mbele wa nafasi ya pili anaongoza nalia, alafu nafasi ya tatu anaitikia pole, nafasi ya nne anaitikia pole sana, mdogo mdogo ao Segera ao Wami Msata, pale wanaachana wa nafasi ya pili na ya tatu wanakunja, wanaenda zao Bagamoyo, Kerege huko, alafu nafasi ya nne anakunja anarudi zake Singida. Wamekuja kupoteza muda Tanga. Mnyama ndo amefaidika, amechukua ngao ya hisani, amechukua na
Tupe ratiba sasa leo.
mnyama. Ratiba yetu leo ni kucheza, kuimba na kushangilia. Na tunashukuru klabu nyingi ziko wazi leo, kwa hiyo tunakwenda kukesha huko. Na unaruhusiwa kufanya lolote unaloweza, ili mradi usivunje sheria. Na ukimkuta kwa mfano mtu wa Yanga anazagazagaa eneo la klabu, unaweza kumwambia akalale, kwa sababu hapa muhusu, yani anafurahia kitu gani? Yani umefeli, una nini cha kujivunia? Nenda kakae na familia yako, mjadiliane mnaanzaje ligi. Simba Sports Club na wana Simba wasiondoke usiku huu. Tutaondoka asubuhi msafara namna hii.
Sasa kwa klabu amapiano ndio zinaongoza sasa hivi.
Huko sasa ndo naenda kumbele baba.
Mimi nataka bwana. Semaji, asante sana.
Tumemaliza bana. Tuojiane mpaka asubuhi.
Toa neno kwa wana Simba.
Wanasimba, ninawashukuru sana kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Simba, kwa niaba ya mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, lakini vile vile kwa management ya klabu ya Simba. Ninawapongeza. Leo tumekuja wengi kuliko Yanga katika uwanja huu. Upande wao kulikuwa kuna mapengo, lakini upande wetu sisi ilikuwa ni full house. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Simba, nguvu yao, support yao ndiyo ambayo imetupa ubingwa wana Simba. Kwa hiyo niwapongeze na tuliwaahidi huu ni mwaka wa raha na raha zimeanza. Bado wataendelea kufurahia zaidi, wataendelea kuenjoy timu yao, hatutawaangusha. Tuna timu nzuri kweli kweli, haijawahi kutokea.
Unaonaje ukinipatia mkanda nao?
Ngao ya Sani. Jamani, nimpe. Nimpe. Watu wewe, nimpe. Tukalale.